Nimesoma kitabu katika vitabu vya ulama umma, akawa anachambua kwa nini mke wa kwanza wa Mtume Muhammad amekuwa Khadija. Mtume ameoa akiwa na miaka 25. Sawa jamani, eh? Na mke wake wa kwanza Khadija alikuwa na miaka 40. Tena alishaolewa na wanaume wawili. Mmoja amemzalisha mtoto mmoja na mwingine amemzalisha watoto wawili. Kamkuta akiwa ana watoto watatu na akiwa ana miaka 40. Mwenye 25 na mwenye 40, nani kamzidi mwenzake? Kamzidi miaka mingapi? Miaka 15. Muhammad ingelikuwa anapenda wanawake akiwa shab na damu yake inachemka, anaweza kuwa mke wa kwanza mzee? Haikuwa hivyo kama wanavyotangaza baadhi ya maadui wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, katika falsafa alikuwa inaelezea, anasema Allah alijua mtume wake atapokea ule wahi kwa hofu ya hali ya juu, atarudi nyumbani anatetemeka, anasema zammiluni zammiluni, dathiruni dathiruni. Lakini angelikuwa mke wake ni mdogo kama yeye, mtume anarudi amechanganyikiwa, anasema nimeona shetani katika pango la Hira, gharu Hira, na yeye angelia, na yeye angesema mume wangu jamani, mume wangu jamani. Si unajua kina mama. Lakini Allah akampa mke mkubwa anaweza kuvumilia, anamtuliza, anasema la lan yukhziyaka Allah, Allah hawezi kukukhazi, hawezi kukudhalilisha, wewe ni as-sadiqul amin, anamtuliza. Hii ya kwanza. Mwana wa chuoni yule, hikma ya pili akataja, akasema ya kuwa Allah anajua mtume kufikisha dini kwa kalima yake haitosaidia bila ya mali, amemchagulia mke wa kwanza kuwa tajiri mkubwa Khadija. Alafu akampatia bilionea moja anaitwa Abu Bakar As-Siddiq, akampa tajiri mwingine anaitwa Uthman ibn Affan. Angalia mtume alivyokuwa na akili sana. Wanasema wanawachuoni, tazawaja min ithnain wa zawaja ithnain. Mtume katika masahaba alipogundua hawa wanne muhimu sana kwangu, kama alivyosema Allah, alivyosema moja ya ulama umma, Allah alipotaka kuchagua mtume wa mwisho, nadhara ila qulubi nnasi jami'an fakhtara qalba Muhammadin. Alipotaka kumchagua mtume wa mwisho, kaangalia nyoyo zote za watu, akaona Muhammad ndio anamfaa kuwa mtume wake wa mwisho. Na alipotaka kumchagulia Muhammad wanafunzi masahaba, akachagua, akagundua al-khulafa ar-rashiduna hawa wanne ndio wanafaa kukaa bega na mtume Muhammad. Mtume akatumia siasa, akamwolea Abu Bakar, akamwolea Umar. Maana yake nini? Abu Bakar akija nyumbani kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, akimkosa atarudi? Atarudi? Kuna mtoto wake ndani, lazima atakaribishwa ndani. Kama ingelikuwa si mtoto wake, anaruhusiwa kuingia kwa mke wa mtu? Akamwolea Umar, akamtazama Uthman na Ali, akasema hawa bado wadogo, siwezi kuwaolea, ngoja mimi niwaozeshe. Kamwozesha Uthman watoto wake wawili, kampa wa kwanza amefariki, kampa wa pili. Sisi Waswahili tunaweza hiyo? Mtoto wako wa kwanza unamwozesha, alafu anafariki, alafu unampa wa pili, alafu unamwambia Uthman, laiti ningelikuwa na mtoto wa tatu hajaolewa, lazawajnaka haya Uthmanu, tingekuozesha wewe. Sisi leo umekaa na mtoto wa mtu miezi 6 amefariki, utasema huyu muuaji kamuua mke wake huyu, au ndo akupe na wa pili, sema huyu ana nuksi, kila kipewa mke anakufa. Na akamwozesha Ali ibn Abi Talib mtoto wake. Angalia Uthman ibn Affan, moja ya masiku mambo aliyofanya katika Uislamu. Wakati mtume alikuwa juu ya mimbar ya Ijumaa, akawa anachangisha, akasema man jahaza jaisha al-usrati falahu al-janna. Alikuwa mtume yupo katika mapigano na baadhi ya maadui zake, jeshi lake ilikuwa halina nguvu, hawana silaha. Akasema atakayewaandaa jeshi hili kipindi kigumu kama hichi, huyu amenunua pepo. Zaidi ya wanajeshi 30,000 Uthman ibn Affan aliwanunulia silaha na kila kitu. Uthman alitoa zaidi ya gram za dhahabu zaidi ya 1000, akawa analeta 400 400 400 mpaka mtume akatokwa na chozi.
Akasema, Allahumma inni radhitu an Uthmana farda anhu, ewe Allah, mimi nimemridhia Uthmani na kuomba na wewe umridhie. Akamlezea kidole hivyo akasema, ma darra Uthmana ma faala ba'da al-yawm, hatopata matatizo Uthman kwa haya aliyoyafanya leo. Kuanzia leo Uthmani mtu wa amani, hatopata matatizo. Uthman katika ukhalifa wa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, katika mwaka wa ukame, mpaka Umar akawa analia, anasema wallahi umma wa Muhammad wanakufa kwa njaa. Wakaja masahaba wanamlalamikia, akasema mimi naamini jua ya leo haitozama, Allah ataleta faraja kwenu nyinyi. Umar alikuwa mwadilifu radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Alimsifu mmoja wanawachuoni akasema, faman yubari aba hafsin wasiratahu au man yuhawilu lilfaruqi tashbiha yawma ishtahat zawjuhu alhalwa faqala laha min ayna li thamanu alhalwa faashriha ma zada an qutina falmuslimuna bihi awla faqumi libaiti almali ruddiha kadhaka kanat akhlaquhu wama ahidat ba'da an-nubuwati akhlaqun tuhakiha qad kunta a'da a'adiha fasirta laha bifadli rabbika hisnan min a'adiha. Mwadilifu kweli kweli alikuwa. Ghafla kabla jua ya kuzama, zama za Umar ibn al-Khattab, ngamia 1000 wanaingia katika mji wa Mtume Muhammad Madina. 1000 sawa sawa na skani ya 1000, tena semi trailer. Kila ngamia moja imebeba unga wa ngano, samli, asali, zabibu. Matajiri wote wa Madina walikimbilia, wanataka kununua. Uthman anasema rial dirhamu 2 hainitoshi. Anasema tajiri wanapanda dao, wanasema mimi nitakupa 3, mwingine anasema mimi nakupa 4. Kila wanaposema Uthman anasema yuko alionipa zaidi yenu, tutakupa 5, yuko alionipa zaidi yenu, tutakupa ngapi? Mwisho akasema wallahi wewe unajua katika Hijazi hii hakuna tajiri kuliko sisi ambaye ana uwezo wa kukupa biashara hii kwa pesa mara dabo kama tulivyokupa sisi, mbona unatutania wewe Uthman? Akasema hunaka man rafa'a as-samaa bila amad, Allah aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo amenipa kwa mara 10, walhasanatu bi'ashri amthaliha, jema moja sawa sawa na thawabu 10. Mna uwezo kunipa thawabu 10 nyinyi? Akasema ishhadu, kuweni mashahidi, inni ja'altu hadhihi alba'ira kullaha lillahi wa lirasulihi wa lifuqara'i almuslimin. Anasema ngamia 1000 zote hizi na mali walizobeba, sitaki kabisa safari hii kufanya biashara, na mkabidhi Amirul Mu'minina Umar azigawe kwa Waislamu wanaopata taabu kwa njaa. Imani. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra wastaghfiru Allah inna Allaha ghafurur rahim.